Sio kila mwanamke ukimchezea kisimi ndio utamfurahisha. Hapa naongelea namna nzuri ya wewe dada kujua sehemu gani na namna gani ukifanyiwa unaweza kuenjoy hilo tendo, lakini na wewe kaka kujua mwenza wako yupo kundi lipi ili unapokutana naye uweze kumridhisha kiwepesi. Okay, tafiti za miaka ya hivi karibuni kwenye miaka ya 2000 na zimeonyesha ya kwamba kuna makundi manne ya wanawake linapokuja swala la kuridhishana kingono. Okay? Kundi la kwanza tunawaita clitoral women. Hili ni kundi linalojumuisha wanawake wote ambao wao mpaka kuenjoy ni lazima kuhusishwe eneo la kinembe kuguswa, au niseme eneo la kisimi kusuguliwe, kuguswe, ndio wao wanafikia mshindo na kuenjoy tendo. Kundi hili lina zaidi ya asilimia 40 mpaka 43 ya wanawake wote duniani. Kundi la pili tunawaita vaginal au sideway women. Hili ni kundi la wanawake wote ambao wanahitajika kuguswa au kusuguliwa vizuri kwenye zile kuta za sehemu zao za siri. Yaani kuhusishwe zoezi la kuingiza uume katika sideway kwa namna ya kusugua kuta. Ndio watafika mshindo na kuenjoy kiwepesi. Kundi la tatu ni wanawake ambao tunawaita G-spot women. Hili ni kundi la wanawake wote ambao ili wao waenjoy ni lazima kuwepo na kusuguliwa au kuguswa sehemu ya G-spot. Yaani ukiingiza labda kidole kwenye uke wa mwanamke, ukuta wa juu walau 5 cm, 4 mpaka 5, kipande hicho ndo kuna hiyo G-spot. Kwa hiyo yeye ili aenjoy lazima aguswe hapo. Na kundi hili ndo linakuletea wanawake wale ambao wanapenda sana doggy style, kwa sababu mara nyingi huwaga inahusisha iko kitu. Kundi hili lina wanawake zaidi ya asilimia 30. Lakini kundi la mwisho ni kundi la deep penetration women. Hawa ni wale wanawake wote ambao ili wao waone wameenjoy tendo, basi ni lazima kuhusishwe uume au whatever kiingie deep, kifike ndani, kiguse sehemu karibia na mlango wa kizazi. Wanawake hawa wanapenda wanaume wenye maumbile marefu sana, kwa sababu wakikutana na wanaume hawa huwa wanaguswa hizo sehemu na ndio wao husisimuka na kuona kwamba wamefanikiwa kushiriki tendo vizuri. Kuna umuhimu wa kujua mwenza wako yupo kundi lipi na wewe dada kujua upo wapi, ili kesho na kesho kutwa usije kusema huyu nikikutana naye inakuwa hivi na huyu hauna sababu ya kurukaruka, kwa sababu ukifata protocol vizuri utaenjoy tendo hili. Unaweza kumwalika rafiki yako aje ajifunze, lakini niandikie kwenye comment kama kuna kitu unahitaji watu wafahamu au mimi nijifunze kutoka kwako. Vile vile kama kuna swali lolote pia niulize kwenye comment, nitajibu. Mubaki salama. Hii ni SWAHILIMEDICS, mpaka wakati mwingine, chao.